Mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Anna Mgwira amesema iwapo atapata ridhaa ya kuongoza nchi ataimarisha majiji yote nchini ili yaweze kwenda na hadhi yake pamoja na kuimarisha sekta ya utalii. Akihutubia wakazi wa jiji la Arusha katika mkutano wa hadhara wa kuwanadi wagombea pamoja na kuomba kura za urais, mgombea huyo amesema bado majiji mengi hayana hadhi kwa kuwa majiji hayo yamekosa miundombinu muhimu ili yaweze kukaa katika mpangilio mzuri. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Wakazi wa jiji la Arusha wakiwemo wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo wakiwa wamejitokeza kumsikiliza mgombea urais kupitia chama hicho ambaye anaendelea na mikutano yake ya kampeni katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha. Kisha mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Anna Mghwira akanadi sera zake, ambaye amesisitiza kuwa iwapo akipewa ridhaa ya kuongoza nchi atahakikisha anafanya maboresho katika majiji yote nchini ikiwemo jiji la Arusha.
Arusha inapaswa kuwa jiji. Arusha inaitwa jiji, lakini Arusha ina mambo madogo sana inayoifanya ionekane kuwa ni jiji. Kwa hiyo tuna ilani maalum kwa ajili ya Arusha, kwa ajili ya Dar es Salaam, kwa ajili ya Mwanza, Mbeya na majiji mengine ambayo yanaibuka katika nchi yetu. Majiji huendelezwa kwa mpango maalum wa majiji. Majiji hupangwa kwa mipango maalum ya majiji.
Pia amesema swala jingine ambalo bado halijapewa umuhimu ni sekta ya utalii, na iwapo akipewa ridhaa kuongoza atahakikisha utalii unakuwa ili kuweza kuongeza uchumi wa nchi.
Hatutaamua jambo lolote kuhusiana na utalii bila kuwashirikisha wananchi wanaojishughulisha na mambo ya utalii. Lakini pia tutahakikisha kwamba tunaboresha kwa kiwango cha hali ya juu sekta ya utalii. Tunaharakisha na kuboresha namna ya kutangaza utalii wetu nchi za nje. Ukitazama bajeti ya Tanzania katika kutangaza utalii wa Tanzania unaogopa kuitaja, lakini ukiangalia bajeti ya Kenya, Kenya inatumia zaidi ya bilioni 80 ya fedha za Kenya ambazo ni sawa na karibu bilioni 800 ya fedha za Tanzania katika kutangaza tu utalii wao.
Mgombea mwenza kupitia chama cha ACT Wazalendo Hamadi Musa Yusuf amewataka wananchi wawapime wagombea kwa kusikiliza sera zao.
Tulichobakisha ni kazi moja, sisi wa Tanzania tuwasikilize, tuwapime wagombea kutoka vyama vya upinzani. Sawa, tuwasikilize hoja zao, tuwapime kwa ahadi zao.
Kwa upande wake mgombea ubunge jimbo la Arusha mjini Estomi Mala kupitia chama cha ACT amewataka wananchi kutumia muda huu kujifunza hatua muhimu za kupiga kura ili waweze kutumia haki yao ya kimsingi ya kupiga kura.
Ninachowaomba sasa hivi ni maandalizi yameanza, zimebaki wiki 3, kufuma na kufumbua zimeisha. Tunatakiwa tuanze kujiandaa sasa namna ya kupiga kura pale itakapofika tarehe 25 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2015, kwamba tusije tukakwepa kupiga kura.
Ndugu yetu Hamadi safi.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.